Takiwa hili jambo nilifanye liwe la siri sana, hata Niwa asishtuke na wala asijue ni jambo gani linaloendelea.
Oh, eh, ah. Alisema mama, niepuke tamaa, dunia yangu inazama, naiona kalma. Watu wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani.
Wewe unaenda bila begi?
Mi natoka mara moja, kuna kazi naenda kuifanya.
Umepata kazi?
Ndiyo mama yangu, nimepata kazi kwa sababu nimekaa nikafikiria, nikaona hili swala la kuuza mashamba na viwanja haliko sawa. Kwa hiyo mama yangu, nimeona ni bora nitafute kazi ambayo inaweza ikawa inaniingizia kipato.
Naona sasa umeshaanza kukua kiakili. Kama umeshapata wazo la kutafuta kazi, utakuwa pamoja na mimi.
Ah, sawa mama yangu, hata usijali. Ngoja mi niwahi kazini kwanza.
Sawa, lakini kama umeamua kufanya kazi, kafanye kazi kweli. Usiende sasa na mitamatama yako hiyo. Ukafanye kazi, mwanaume kazi. Sawa, unanielewa? Mimi nakutakia kazi njema. Mungu akutangulie, ufanikishe kila unachokifanya. Mungu awe pamoja na wewe. Sawa mwanangu? Mimi nakubariki, kafanye kazi upate mafanikio. Sawa?
Sawa mama yangu, baadaye.
Haya.
Sasa hapa natakiwa nizuge ndo baadaye nirudi nyumbani. Maana hapa mama tayari kashaniamini kuwa ni kweli saizi nafanya kazi. Anajua mpaka muda huu nipo kazini. Sasa ngoja nizuge muda uende, kwa sababu saizi hata imani moyoni mwake ipo ya kwamba nimeachana na lile swala la kuuza viwanja lakini atakuja acheke. Siwezi nikakubaliana na huu upuuzi. Atafurahi na show. Si anataka show, nitamuonesha show, mali ya baba yangu bana.
Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza. Ni wanyama binadamu, duniani malipo, ahera kuhesabiwa, yanakuja malipo.
Mama, na sijamuona hivi, alienda wapi?
Kaka alienda kazini.
Kabisa sasa hivi kaka naye amepata kazi na jana alikuwa
Ndiyo, amepata kazi. Natangia jana ameanza kufanya kazi. Tena kwa upande wangu mimi naona amebadilika kiasi kikubwa sana. Tena sana. Kwa uamuzi aliochukua, yani amebadilika kiasi kikubwa sana. Sasa hivi ameacha hata kufuatilia mambo ya viwanja viwanja, mambo ya ulisi ulisi ameacha. Ameamua apambane mwenyewe, atafute riziki. Mi kwangu mimi naona amebadilika sehemu kubwa sana. Akiendelea hivyo, tashukuru Mungu.
Lakini mama, kaka sio wa kumwamini kiasi hicho. Tumpe muda kwanza. Tukiona anaendelea kuwa hivi, amebadilika hivi hivi anavyoonyesha, basi hapo ndo natakiwa tumwamini. Lakini sio eti kidogo tu hivi unamwamini. Kaka mi bado si, yani bado.
Yule ni kaka yako.
Yaani usimwazie hivyo kabisa. Ni kweli amebadilika, natakiwa umwamini. Acha kumtia mashaka. Yule ni kaka yako na uamuzi aliochukua ni sahihi.
Sawa mama, yote tunayaongea, lakini mimi yani imani yangu hainitumi kabisa kama kaka amebadilika. Asije akawa anatuzunguka.
Mimi nilikuwa nimemwamini mwanangu amebadilika. Sasa wewe naona ndo unataka kunivunja tena moyo. Nirudi kule kule nilikotoka. Maana sasa hivi nilikuwa najua kabisa mwanangu amebadilika, tutakuwa sawa ndani ya nyumba. Sasa wewe tena unataka kunirudisha kwenye yale ndio ya tu.
Sawa.
Wewe kuwa na amani. Kiamini Mungu ndiye atasimama. Ukitia mashaka tu basi.
Sasa hapa nafikiri muda utakuwa umetosha. Ngoja nirudi nyumbani. Ni hapa lazima amini kuwa nilikuwa kazini. Aluta continue, mapambano yanaendelea.
Kaka huyo.
Vipi mdogo wangu?
Safi, shiko kaka.
Marahaba, ujambo?
Mzima, mbona umependeza sana leo? Unatoka wapi?
Hamna mdogo wangu, sema natoka mishemishe hivi kwenye harakati zangu moja na mbili kutafuta ugali.
Au sio?
Yaani saizi mdogo wangu nimeachana na zile mambo zote za kusema kwamba niuze viwanja nifanye nini, hapana. Saizi namsikiliza hata bi mkubwa. Unaona? Kwa hiyo ninachokihitaji saizi ni amani, yani tuishi kwa amani, kwa upendo, bila vurugu yoyote, bila kasi yoyote. Ndio maana nimeamua kujishughulisha saizi. Unaona?
Kweli
Serious.
umefanya jambo la maana sana.
Ndio hivyo mdogo wangu, nimeamua kufocus na kazi zingine niweze kupata pesa. Nimeachana na hayo mambo yote.
Natumaini sasa hivi hatutagombana tena. Hautanifokea, utamsikiliza mama, si eti?
Okay. Kwa hiyo saizi mtegemee mambo mazuri kutoka kwangu. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Nakuahidi hutaona vurumai yoyote. Kwa hiyo saizi ni amani, amani kabisa mdogo wangu. Sawa?
Basi karibu.
Sawa. Mimi niko ndani mdogo wangu.
Sawa. Inawezekanaje kaka abadili mawazo ghafla ghafla hivi? Na wakati alikuwa na msimamo kabisa. Au kuna ajenda ya asili? Hapana kaka, mi hilo wazo lako sijaliafiki kabisa. Tunawezaje kuuza viwanja na wakati ndo hazina pekee baba yetu aliotuachia? Kaka, mi hilo wazo lako la kuuza viwanja sikuungi mkono kabisa. Na siku ukiuza, hiyo siku ndo utakuwa maskini kabisa.
Una support upuuzi.
Kaka, akili yako si ni kuuza? Unataka kuuza viwanja, mashamba? Ayauza. Hizo hela utatumia na zitaisha. Na utajikuta unauza hadi hizo nguo ulizozivaa wewe. Wala tena nakuapia, utabaki maskini.
Huyu dogo kawa kikwazo kwangu, lazima nimwangushe, lazima afe. Naanza na yeye, naua, nafata mama. Mali zote hizi lazima nimiliki, nyumba, viwanja, mashamba, lazima viwe vyangu, lazima afe.
Donka! We Donka! Donka!
Naam.
Ndetee maji ya kunywa.
Haya. Hii ndio nafasi pekee niliokuwa naisubiri kwa hamu. Sasa imefika.
Yaani mtoto naye jamani, ukimtuma mpaka ajizungusha afanye kazi zake kwanza, sio ana kiburi cha aina gani?
Mama, maji haya hapa.
Yaani ukituma masaa.
Oh, yeah, oh, Alisema mama, niepuke tamaa, dunia yangu inazama, naiona kalma. Watu wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani ya utu, hawana binadamu. Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza.